Bangala huyu ni mchezaji wa namna gani?
Yeah.
Tuende kwa Elisha Iragi tena atuelezee juu ya mchezaji huyu ambaye na yeye ni Mkongomani.
Bwana mchezaji wa top level, Yannick Bangala ni moja kati ya mabeki wazuri waliopita katika ligi ya nchini miaka 10 iliyopita. Kati ya wachezaji wazuri kabisa ambao wameelekea Tanzania, Bangala ni moja kati yao, kwa sababu amecheza Vita, amecheza Morocco na amehakikisha anakamilisha timu ya taifa, amecheza Daring Club Motema Pembe, ni timu kubwa za hapa nchini, na alikaribia kucheza Mazembe lakini dili lake halikuwezekana. So kile ambacho naweza nikahakikisha ni kwamba ni moja kati ya mabeki wazuri sana, alafu anaweza akacheza tena katika midfield kama kiungo wa ulinzi katika midfield, kiungo cha kati. So ni moja kati ya mabeki wazuri kabisa, ana game ambayo iko smart, anajua kucheza katika mpira wa chini, alafu ana uzoefu mkubwa katika, naweza nikaita nini, QI yake ya mpira, naona kwamba iko juu kabisa, na ukimlinganisha pengine na mchezaji kama vile Inonga ambaye ameelekea kule Simba, kiukweli ni kwamba Yannick Bangala ni mchezaji bora zaidi kumzidi Inonga, sababu yeye amehakikisha kabisa kwamba hakuna kitu ambacho anaweza hayuko tena katika kujifunza, lakini yuko katika uzoefu wa miaka ambayo tayari amecheza na timu ambazo amepitia.
Naam, Elisha, ufuatiliaji sasa wa soka la Tanzania kwa Wakongomani uko namna gani, na pengine wimbi kubwa la ujio wa wachezaji wa Kikongo nchini Tanzania itaongeza kitu chochote huko?
Hapa kitu ambacho kinaleta maulizo ni kuona kwamba wachezaji wengi kuanzia misimu mitatu iliyopita wanaelekea Tanzania, wakati ambapo ni Tanzania ndio ilikuwa ikitoa wachezaji bora wake huku nchini. So wengi wanajiuliza ni kwa nini, na ukiangalia pia wachezaji wengi ambao wanakuja ni wale ambao wanatokea Kinshasa zaidi sana upande wa AS Vita. AS Vita ambayo iko katika matatizo ya kiuchumi na ya administration yake ya kiundani. So ndio public ya huku inaanza kufuatilia ligi, na ukiangalia katika sisi ambao ni media, kama Yanga wanacheza, kama Simba wanacheza, tunafuatilia matokeo, tunaangalia highlight ya mechi.
Naam.
Ndio ligi kuu ya Tanzania bara inakuwa na inapata tena ile high mwangaza mwingi sana katika upande wa DRC.
Ni Elisha Iragi huyo, mwandishi wa habari za michezo kutoka Congo DR, na hapa alikuwa anatuelezea kuhusiana na Yannick. Tofauti ya Yannick pamoja na Inonga inaonekana ni experience.
Inonga. Wote 27. Yeah, miaka 27. Sema Yannick Bangala position yake natural ni namba 6, defensive midfielder. Anaweza kucheza kama namba 4 au namba 5, lakini nadhani anakuwa anajihisi yuko vizuri sana kama anacheza kama namba 6. Yuko very solid, ni mgumu kweli kweli. Ana uwezo wa kufanya tackling jinsi ambavyo anajisikia, lakini inapohitajika kupiga vile vigingi kuzuia mikimbio ya wapinzani ni mzuri sana. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa aina gani ambao Yanga wameweza kumpata, ni versatile. Ana uwezo wa kucheza namba zaidi ya 2, anacheza namba 3 uwanjani, namba 6, namba 4 na namba 5. Ina maana kama Mwamnyeto maybe ameumia, Ninja ameumia, unaweza kwenda na Bangala na Dickson Job.
Yes. Yes.
Hawa wote ni ball player. Wana footwork ambao ni bora sana, wanaweza kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma kwa sababu wote wana uwezo pia wa kucheza kama midfielders. Kwa hiyo hiyo ni advantage kwa upande wa Yanga kwamba wameongeza mchezaji ambaye anacheza namba nyingi, lakini pia ana ubora mkubwa sana. Lakini pia tunasema siku zote kwenye timu unatakiwa kuwa na ile winning mentality. Huyu tayari ana experience, amecheza Rabat ya Morocco, sio ile ni klabu kubwa sana.
Yes. Yeah. Yes.
Ina maana kuna kitu ambacho anakitoa Morocco anakuja kuadi kwenye dressing room ya Yanga.
Yes.
Ametoka Congo, wao wametupita katika masuala ya soka.
Yeah.
Kuna experience ambayo anaitoa kule, anakuja kuadi kwenye timu ya Yanga. Though watu wakumbuke kwamba Yanga ni timu ya Wakongo na Watanzania for now.
Yes.
Kwa hiyo pia inaongeza kwenye issue ya connection, mwalimu jinsi ambavyo atakuwa anatoa maelekezo, inakuwa ni rahisi sana kuweza kufika na kufanyiwa kazi.
Yeah.
So ni good signing kwa upande wao Yanga.
Tutarajie Yanga ya namna gani? Maana tayari ni rasmi wamefunga mahesabu yao ya usajili, Nasri.
Nafikiri kwa muda mchache ambao nimemshuhudia Nabi akiwa na Yanga, alikuwa anajaribu kuitengeneza Yanga ambayo itaanza kufanya build up kuanzia chini kabisa. Ndio maana hata Dickson Job akaonekana ni mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana. Kuna maeneo yalikuwa anamfelisha kuweza kufanya hivyo, kwa mfano kukosa kiungo mkabaji ambaye ana uwezo mzuri wa kureceive mipira na kuanzisha mashambulizi. Mukoko ni mchezaji mzuri, lakini unaona kabisa ukimpelekea mpira hayupo comfortable kuanzisha mashambulizi. Mara nyingi huwa ana opt kupiga mipira mirefu na sio mzuri kufanya half time. Tayari amekuja Khalid Aucho ambaye anaonekana ana uwezo wa kuifanya kazi hiyo, na uzuri kwake anaweza kuoperate vizuri kwenye mabox mawili, box la chini lakini box la juu. Kwa hiyo anaweza kuona anachukua wachezaji ambao wanaenda kuswitch kwenye mfumo ambao anapenda kuutumia. Bangala cha kwanza ni experience yake, lakini huwezi kuacha quality yake ambayo aliyopo nayo. Ukiangalia masenta back wa Yanga haraka haraka utamtaja Job, utamtaja Mwamnyeto na Ninja. Bado walikuwa wanahitaji experience. Mwamnyeto bado experience yake sio kubwa. Job ndio huyo ni bwana mdogo bado. Ninja kuna kipindi anakuaga na fomu nzuri, lakini baadaye injury huwa zinamharibia. Nafikiri kuna kipindi alikuwa na fomu nzuri sana, ikaja kuishia kwenye ile mechi dhidi ya Azam, akaja kupata injury, baada ya pale hakuonekana tena kwenye Premier League. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na ma center back ambao watakuwa available week after week, na Bangala anaonekana yupo hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuja kwanza kumuongezea option mwalimu, atahitaji kucheza na mfumo gani? Atataka kucheza labda na back three maybe. Tayari ana Job, ana Mwamnyeto, lakini ana Bangala mwenyewe. Na ukicheza na back three unahitaji kuwa na center back ambaye ana uwezo wa kupiga pasi refu lakini pasi fupi. Bangala anaweza, Job anaweza. Kwa hiyo mchezaji ambaye ana add experience lakini ana add quality pia.
Kuna watu wameniuliza kule wachezaji ambao wameondoka katika msafara wa Young Africans ni nani? Ngoja ni wataje hapa wachezaji ambao wapo kwenye programu ya safari ambao wameondoka ni Diarra goalkeeper, Eric Johora, Ramadhan Kabwili, hao ni magolikipa. Wakati upande wa mabeki kuna Paul Godfrey, Kibwana Shomari, Adeyum Saleh, David Bryson pamoja na Yasin Mustafa, na wengine ni Dickson Job, Abdallah Shaib Ninja, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Deus Kaseke, Farid Musa, Ditram Nchimbi, Said Ntibazonkiza na Yakub Sonye. Nyota wengine ambao wameondoka ni Dickson Ambundo, Khalid Aucho, Fiston Mayele, Heritier Makambo, Yusuf Othman, Zawadi Mauya. Wengine ni Faisal Salum, Feitoto, Yannick Bangala, Litombo, Jesus Moloko, Juma Shaban na Balama Mapinduzi. Msafara huo ambao umeenda ni wa watu 43, mbali na wachezaji pia wapo benchi la ufundi, viongozi wengine wa klabu ya Yanga ndio ambao wameondoka. Shukrani sana mwanamichezo kwa kuendelea kuwa na sisi katika mahakama ya michezo. Tuwashukuru washirika wetu ambao tumekuwa nao katika habari za michezo za nyumbani, Home Ground, inayozungumzia Win Princess Bet. Endelea kubashiri na Win Princess Bet ili basi.